E bwana, mambo vipi? Isho Girl Mama Ninja Pira Eyes, karibu kwenye taarifa.com na hii hapa ni Evil Eyes Test Info Test. Na leo nitakupa info ambazo pengine hujawahi kuzisikia au hujawahi kuzifikiria kama kuna info za namna hiyo. Sasa nisikilize mimi hapa. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea duniani, tunaweza tukawa tunavifahamu au hatuvifahamu, lakini nitakuhadisia vitu viwili vitatu. Sana anza na hii hapa. Unajua baada ya kuwa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 10 na kupata watoto watatu, hatimaye mwaka 2014 Leonard na mke wake Adriana, raia wa Brazil, walijigundua kuwa walikuwa ni mtu na dada yake wa tumbo mmoja kabisa. Yani mama yao aliwatelekeza wakiwa wadogo na waligoma kuachana. Taarifa ya mtandao wa Daily Mail wa Uingereza uliochapisha Agosti 6, 2014 ulisema kuwa Adriana, mwanamke mwenye umri wa miaka 39, na mumewe Leonard wa umri wa miaka 37, raia wa Brazili, walioana toka mwaka 2014 na kupata watoto watatu. Wiki chache baada ya Adriana kuzaliwa miaka hiyo 39 nyuma, alitelekezwa na mama yake, hali iliyofanya alelewe na watu baki kwa miaka yote na baadaye kupata mume huyo. Lakini muda wote huu alikuwa anaendelea juhudi zake za kumtafuta mama yake. Mwaka 2014 Adriana alifanikiwa kumpata mama yake kupitia mahojiano fulani yaliyokuwa yakitazamwa katika TV. Elia alivyomtafuta na kumfikia mama, akastaajabu kuona binti huyo ameolewa na kaka yake wa tumbo moja. Kumbe Leonard na Adriana walikuwa ni mtu na kaka yake kabisa, ambao wote walitelekezwa na mama yao huyo Maria kwa nyakati tofauti tofauti. Licha ya kuambiwa waachane kwa sababu wao ni ndugu, lakini jamaa akagoma, waliendelea kuishi kama mume na mke. Hali kama hii iliwahi kutokea pia nchini Australia, ambapo baba alijikuta akiwa anamuoa binti yake wa kumzaa bila kujua, nao walikataa kuachana. Unajua vitu kama hivi vinatokea, alafu sio kitu kizuri kuwatelekeza watoto, baadaye wanakuja wanajikuta wao ni ndugu, alafu imagine wameshazaa watoto wawili watatu. Hivi ingekuwa ni wewe imekutokea hivyo, umejikuta umeoa ndugu yako au umeolewa na ndugu yako, alafu mmeshazaa watoto wawili, alafu unakuja kujua kama ni ndugu yako, utafanya nini? Je, mtaachana au mtaendelea kuishi kidada na kaka? Lakini nini kufahamisha kuhusiana na hii hapa. Mwaka 2012 mkoa wa Gorontalo nchini Indonesia ulipitisha sheria ifuatayo kwa wafanyakazi wote wa serikali. Kama wewe ni mwanaume, umeoa, ni mtumishi wa serikalini, basi mshahara wako wote wa kila mwezi serikalini utaingizwa katika akaunti ya benki ya mkeo. Imagine, yani unapiga kazi mwezi mzima, alafu akaunti, yani ule mpunga wote unaingia kwenye akaunti ya mama watoto. Huwezi kucheat, lazima uwe mpole, kwa sababu ukizingua hela anasema nazo. Ndio share comment hapo niambie, ingekuwa wewe ungekubaliana na hiyo sheria? Lakini sheria haitaki kupingwa, ila kinyonge tu. Tukiachana na hiyo, ni kufahamisha tu, baada ya kukimbizwa hospitalini mapema siku zilizopita, mwanamke mmoja raia wa Dagestan, Urusi, alishangaza wengi baada ya kuchomolewa nyoka mwenye urefu wa futi 4 aliingia tumboni mwake kupitia njia yake ya mdomo wakati amelala bustanini. Haikufahamika haraka majina yake. Karibu sana mjini mtu wangu. Leo tupo Revash, kusini mwa Urusi, ambapo tunakutana na mwanamke ambaye hakutambulika jina lake. Alikimbizwa hospitalini baada ya kuona sehemu ya juu ya tumbo karibia na koo lake hapaeleweki, kama kuna kitu hivi. Katika video iliyorekodiwa hospitalini, daktari alisikika akisema wacha tuone hii ni nini. Baada ya kuingiza bomba kwenye koo lake, mtandao wa Metro The Sun Mirror umeripoti kwamba Agosti 31 mwaka 2020, baada ya kuingizwa bomba hilo, inaonekana anamvuta nyoka pole pole nje. Daktari mwingine akamshika, lakini anaruka na kurudi nyuma na kupiga kelele anapogundua ni urefu gani wa nyoka. Yaani daktari alishtuka baada ya kugundua ni urefu gani wa nyoka. Kwa mujibu wake mwenyewe anasema inawezekana nyoka huyo aliyefika urefu wa futi 4 aliingia mwilini mwake kupitia mdomoni wakati akiwa amelala bustanini karibu na nyumbani kwake. Hivi kweli, just imagine, kweli ndo tunamtoa yule mdudu kaingia afu. Hii inatokea sana kwa watu ambao wanalala mdomo wazi. Oh my G, hakikisha ukilala unafunga mdomo. Tukiachana na hiyo, nakutana na jamii ya watu wanaoishi katika mji wa Tamil Nadu kusini mwa India. Wanayo mila ya ajabu ambapo ni ruksa kuwaua wazazi wako au ndugu zako waliozeeka kama tu utafikia hatua ya kushindwa kuwatunza na kuwahudumia. Mila hii bado ipo mpaka sasa. Hivi imagine kweli unaweza kumuua ndugu yako kisa kazeeka, sema huna uwezo kumhudumia, unamuua, unamwacha aishi. Na ndio share comment hapo niambie, hivi kweli mtu akizeeka anakuwa mzigo?
Dondosha hapo comment kwenye taarifa.com huniambie. Lakini tukiachana na hiyo, nikufahamishe tu hapa, mwaka 2013 mwanamke mmoja wa miaka 27 raia wa India alipatwa na kikohozi kikali kwa miezi 6 mfululizo. Licha ya kupata dawa za TB lakini hakupona. Baada ya uchunguzi zaidi aligundulika kuwa katika mapafu yake kulikuwa kuna kondomu iliyotolewa, lakini baada ya kutolewa kondomu hiyo aliachana na mume wake. Sasa kondomu inafika mpaka kwenye koo, ndugu zanguni. Mtu hakikisha hivi vitu bwana tunavitumia vizuri. Tukiachana na hii hapa, inabidi tumalizie na hii hapa. Mei 31, 2009 akiwa nchini Brazil, Johanna, mwanamke raia wa Bolzano, Italia, alichelewa ndege ya Air France 447 kwa bahati mbaya na kuachwa masaa 4 mbele. Ndege hiyo ikapata ajali na abiria wote 228 walikufa. Yeye akabaki. Lakini na yeye baada ya wiki 2 alipata ajali pia akafa. Vyombo vya habari vinaripoti kuwa Johanna ambaye ni raia wa Italia alikuwa nchini Brazil kwa matembezi na mumewe. Walipanga kupanda ndege ya Air France hiyo 447 kutoka Rio hadi Paris Mei 31, lakini waliachwa baada ya kuchelewa kwa masaa tu 4. Ndege hiyo kuruka ikalipuka katika bahari ya Atlantic. Abiria wote 228 walipoteza maisha yao. Kama ulidhani hii ilikuwa ni bahati kwa Jonas, basi hauko sawa. Kesho yake wakachukua ndege nyingine hadi German. Wakiwa ndani ya gari kuitafuta nchi nyingine, gari lao likaivaa lori kubwa na Johanna akafa papo hapo, mumewe akakimbizwa hospitali. Hapa tunajifunza ni kwamba kifo hakikimbiliki mazee. Ya, kikubwa tu ni kumuomba Mungu atujalie mwisho mwema ili tuendelee kufanya mambo zetu. Anyway, it's your girl Mama Ninja Pelaiz. Usisahau tu kusubscribe akaunti yetu ya taarifa.com ili uendelee kupata info kama hizi hapa. Anyway, let's meet tomorrow. It's your girl Pelaiz. Bye.